Kila siku sisi tunaongea, sijui nisiongee, niongee tu. Yaani mbona kama ni maneno yangu ni kama ni wenyeji tunaongea kila siku hayo hayo. Niongee tu diwani, niongee tu. Kwa kweli naongea kwa vile sijamuona huyu binti leo, ndio mara yangu ya kwanza. Nilikuwa namuona picha, lakini nilimchagua. Kwa kweli tulimchagua, na sisi tukiongeaga, hata mimi nikisimama nasema watoto wangu wote hawa mchague huyo aliyogombea, wote watakubali neno lililotamka mimi. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana mbunge amefika. Tunataka tuongee, sisi tunaongea machache tu, mimi naongea machache tu, kwa maana wote wameongea ni hayo hayo. Mimi naongea maji, watoto wangu. Kwa kweli shida yetu tuliyokuwa nayo Mogero ni maji. Maji hamuna Mogero maji. Kila siku mimi tumechota maji hadi tumechoka. Sasa hivi siwezi kubeba ndoo mbali, lakini bado nabeba, kwa maana nitafanyaje? Nitakunywa nini? Hata watoto wakinisaidia, lakini hawataweza kila kitu. Mtoto ataweza kanifulia nguo, lakini maji ya kunywa ataweza naye akashindwa, kwa maana na familia yake. Tunaomba maji jamani, na zahanati. Watoto wetu wanazalia njiani kila siku. Sisi ndio wakubwa tunayopeleka kule, tunafika njiani mtoto anajifungua, tunafika kule hospitali wanatupigia faini. Hilo tunataka tuongee. Tangia zamani tuingie hapa hatujapata msaada wote kutoka serikalini, na sisi CCM kila siku hatujabadilika hata siku moja. Sisi tuko kwenye CCM tu tangia tuchague marais wakina nani wakina nani tunachagua, lakini hakuna aliyotutendea haki, hamuna kabisa. Tuseme rais mmoja tu Nyerere hatukumchagua, lakini marais yote haya yaliyochaguliwa Mbarali hii yote Tanzania hii tunachagua sisi wenyewe, lakini hakuna aliyotendea Mogero haki. Kwa kweli sijui hawatutaki, na tena tunawachagua kila siku.
Kwa sisi ambayo bahati nzuri tunapita pita mtandaoni na tunafuatilia bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunafuatilia mara nyingi sana. Basi sisi tunakufuatilia ukiwepo bungeni, na tunajua wewe ni mbunge wetu mchapakazi ambayo ni mjasiri, una uwezo wa kuongea jambo lolote. Na sisi tuliposikia tu kwamba wewe unakuja Mogero tulifurahi sana, tulifurahi sana, na tukijua kwamba kero letu ambalo tutakuja kuzungumza mbele yako itakwenda kufika mahali husika ambalo utaenda kufikisha. Tungejisikia furaha na tungejisikia kwamba hata sisi pia ni wana CCM ambayo tuna uwezo mkubwa wa kufikisha kilio chetu kwenye ngazi za juu. Tunaomba basi kama kuna viegezo ambazo mnaweza mkadijadili, hata sio kama leo, hata miaka 2 ijayo au 5, mfikirie namna ya kuleta zahanati Mogero. Mama yangu alisimama hapa na akasema kwamba kweli hawa watoto wetu, mama zetu, wake zetu wanazalia njiani, wanazalia manyumbani. Kama inafika wakati wa kuzaliwa mtoto, mtoto anazaliwa. Kama anazaliwa mtoto, unakimbia unafika hospitalini, wanasema kwa nini amezaa njiani? Sisi hatuamini pale alipozalia labda kuna tetanasi, wanaanza kupangiwa mashindano, lakini bila kuangalia, mzee wangu Tarasi alisema hapa, bila kuangalia kilomita ambayo iko hapa mpaka kufika hospitalini. Hiyo ni kilio chetu pia. Tunaomba na sisi tupate zahanati angalau hata tukiwa tunakimbilia pale tunasema jamani, ilishindikana tukaenda pale zahanati, pale zahanati walitupa ridhaa ya kufika hospitali kubwa hiyo.
Mna kampeni ya kumtua mama ndoo kichwani, basi muwatue na hawa mama wa Mogero. Wanapata shida, wamama wanakuwa hawalali. Ikifika saa 8 usiku wanaondoka kwenda visimani humo kuteka maji. Hawa wamama nao waona hawa. Kwa hiyo tunaomba ulipiganie hilo swala la maji. Wanafunzi nao waona hapa maji wanaokunywa, mheshimiwa, aisee, lazima umie. Na naomba kabla hujaondoka, unaona kisima kile tumezungushia kama kizizi fulani, kuna kisima kipo hapo, tutaenda kuchungulia uone ni aina gani ya maji wanaokunywa watoto wako wa Mogero.
Naamini wewe ni mzazi, kwa hiyo hili utalichukulia kwa uzito na kwa uchungu wa hali yake. Hilo la maji mama, tunaomba ulisimamie kwa nguvu zote, kivyo vyote vile, basi tupate hata kisima, na kama sio kisima tuboreshewe hichi tulicho nacho.
Ni kweli tunatambua ipo changamoto kubwa ya maji kwenye maeneo mengi ya wilaya yetu ya Mbarali, na hususani hapa, kwa kuwa ninyi ni wafugaji, maji ni muhimu kweli kweli. Ndugu zangu, kwa sasa mradi mkubwa ambao tunao Mbarali na ambao tunategemea kutokea pale Lugelele, Lujewa na Ubaruku ambao utaweza kulisha wananchi wote ni mradi ule mkubwa wa miji 28 ambao wakandarasi wako pale Lugelele, mradi unaendelea. Lakini tunatambua mradi huu unaenda kukamilika mwakani mwezi wa 10, wakandarasi wale wanatakiwa wakabidhi mradi. Kwa hiyo kwa hapa katikati, wakati tunasubiri mradi ule mkubwa, kisima hiki kiwe kinafanya kazi, wakati tunaendelea kuongea pia na RUWASA kuona ni namna gani kwa muda huu, wakati tunasubiri mradi ule mkubwa, basi wananchi wa hapa huduma ya maji inaendelea kupatikana. Naomba sasa tupate gharama za pale, tupate solar panel ili maji yaendelee kutoka. Basi naomba tutengeneze hapa ambako tayari mradi upo, wakati tunasubiri mipango ya muda mrefu ambayo serikali yenu ya Daktari Samia Suluhu Hassan inaendelea nayo. Mogelo oye! Mogelo oye!